Jambo gani linatupeleka tubabaike wakati riziki hakuzishika mtu? Riziki yako ameikamata Allah. Kwa nini tunababaika, tunachukiana? Mambo yanaondoa shida kwenye nafsi zinazotupata kuhusu riziki zetu. Inna ruha alqudusi nafatha fi rawi, anasema Mtume, kwa hakika Jibrili aliniletea ufunuo mimi katika nafsi yangu, kwenye moyo wangu akanifunulia, anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha, kwamba hakuna mtu yoyote, nafsi yoyote itakayokufa mpaka umri uliopangwa utimie. Watastawiba rizqaha, na mpaka riziki yake aikamilishe yote. Mtume akasema fattaqullaha wa ajmilu fi talab, basi mcheni Allah, tafuteni riziki zenu vizuri, zitafuteni riziki kwa uzuri, kwa njia nzuri za halali. Wala yahmilanna ahadakum istibtau rizqi an yatlubahu bimasiyati llah, wala kusimpelekee mmoja wenu kuiona riziki yake imechelewa akafikiria mbona imechelewa. Fa inna Allaha taala la yunalu ma indahu illa bitaati, kwa hakika Allah mtukufu rehma zake na neema zake, vile vitu yeye anavyovihesabu ni rehma, anavyovihesabu Allah kuwa hivi ni rehma, hivi ni neema, huwa havipatikani kwa kumwasi. Kwa hiyo mtu asije akaleta ufidhuli akasema mbona wako watu wamemwasi Allah tunawaona wako vizuri. Hivyo unavyovihesabu wewe wako vizuri ni kwa hesabu gani? Allah vitu ambavyo kwake anavihesabu ni rehma, ni neema, huwa havipatikani kwa maasi. Na tuamini kwamba Allah alikwisha andika riziki zetu kabla hatujazaliwa. Hakika Allah ndiye mtoa riziki. Kama msemo ni wa nguvu mno, mtoa riziki ni yeye, hakuna mwingine. Qanaa ni tiba ya kero za ndani ya moyo. Qanaa ni tiba ya huzni. Qanaa, kukinai, ni tiba ya chuki, kumchukia mwenzako kwa kupata we hujapata. Kukinai ni tiba ya husda. Kukinai ni tiba ya kutofanyiana ubaya. Usipokinai utamfanyia mwenzio ubaya bure tu. Aliyekinai anapata raha moja kwanza ya kuridhiwa na Allah, kwa sababu hatomshtaki Allah kwa viumbe. Kukinai ni kutosheka kwa vile vitu ambavyo tayari vipo kwako, sio kwamba usitafute. Tafuta, lakini wakati unacho unatosheka.